So sisi tukakaa vizuri na yeye until sasa siku moja akakujanga hapo kazi, nikachukua, juu mi sikuwa mtu wa kuchukuanga simu yake, nikachukua simu yake nikapata iko mtu wanachat na yeye hapo, na venye ameseviwa huyo ni mtu wana date. So nikamuuliza huyo ni nani? So kitu ya kwanza, so nikajifungulia kazi yangu ya kuuza manguo. Sasa hapo nilikuwa like ile like nimechoka tu na mapenzi. Unaona like mtu amekudanganya na bibi, tena amekuja amekwambia tena ako na bibi. So ile trust ya wanaume imeisha kabisa. Juu tena huyo ndo mtu wako wa kwanza mwenye umekuja kupatana na yeye huku nje. Na instead nikaenda kufika nikampigia alipe, akaniambia fanya hivi, kadi yangu haifanyi, ebu lipa nita refund.
Oh, ehe.
Mi sasa si nika
Na kama ungekuwa na hiyo tu.
sasa si mimi nikalipa, si niko na pesa yangu, niko na kazi yangu, so mi sikuwa na issue, nikalipa. Tukaenda
Harusi.
sasa mi najiambia juu hata time atashika atasema alikuwa busy na hizo shughuli.
Okay.
So pia mi nikipiga najiambia maybe ako busy, acha nitatry time ingine. Mi niko huku nishatafuta mtu wa kuuzia shop yangu juu naenda. Kwanza naiuza ile like unauza haraka hadi pesa yenye inauza ni nani. Kaambia mimi ni fulani fulani kutoka Nigeria, mimi ni bibi ya fulani na niko na watoto. Hadi akanitumia WhatsApp, walikuwa wamefanya wedding na bwanake. Sasa huyu mwenye sasa nafikiria anaenda kunioa ako na familia na watoto na amefunga hadi harusi eh?
Kai. Watoto wanatoshanaje? Watoto wanatosha. Warm welcome to today's episode of Bear Talking. It is always about to tell to inspire. So you face quite a number of challenges growing up without a family, and unapata nao even when you are finding love, una find love yenye inakuja inakupiga vibaya sana. This lady was into this relationship, not the first one, even the second one, na hazikuenda vizuri. I really want to hear this story, you to hear this story, tuweze kujifunza, because she also found herself in the hands of a foreigner who was just there to just waste her time and just betray her. Let's listen to her story and learn from her. Karibu sana. Sasa
Poa sana.
mi naitwa Mercy. Huwa tunaweza kuketi watu na watu chini, naweza kusikiza story yao because tuko in a generation where vitu watu wana go through so much, and perhaps through your story mtu anaweza kujifunza and akuwe encouraged. Na before even tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetoka wapi.
Okay, kwa majina naitwa Elizabeth Mutheu. Nimetoka Machakos County, place inaitwa Tala. Nilisomea huko Tala. Okay, mimi nimezaliwa peke yangu na single mother. Mamangu alidivorce na babangu, so nimezaliwa na single mother.
Umelelewa na single mother?
Yeah, nimelelewa na single mother kutoka nikiwa mdogo. So life ya kukaa na single mother haijakuwa rahisi juu nataka tena kuwa na baba, lakini sasa inafaa ukubali juu sasa hujui reason ilifanya waachane.
Rahisi.
So mimi mamangu alikuwa anakaa Nairobi, nikiwa shule nilikuwa nakaa na shosho yangu, nikasoma kutoka primary hadi class 8, nikajoin high school, nikiwa form 2 mamangu akaweza kupass. Mamangu akakufa nikiwa form 2. Sasa after hapo life sasa ikakuwa ngumu zaidi. Juu sasa babangu ako na familia ingine, ako na bibi na watoto wengine. Mimi sasa nakaa kwenye mamangu amezaliwa. Sasa si unajuanga tu venye wazazi, tuseme watu wa familia wanakuanga. So wakati ni mamangu alipass, life ilikuwa ngumu sana.
Just turudi nyuma kidogo.
How was life growing up na single mom?
Haikuwa poa kabisa. Ilikuwa na challenges. Unataka kuwa karibu na babako, na mimi nilikuwa najua babangu, lakini sasa singeweza kwenda huko juu wamekosana na mamangu. Lazima nikuwe na mamangu, lazima nisimame na yeye juu siwezi muonyesha tena nataka kurudi kwa babangu. Lakini life haikuwa rahisi, ilikuwa tu ngumu. Unataka tu ile love ya baba ama kuona wazazi wako wote wako pamoja.
So after this, all this time now after the divorce, your dad got married again.
Yeah, alioa na wakapata watoto. So mimi na babangu kapata sasa hakuna kuongea. Juu ilikuwa either niende na mamangu ama nibaki na babangu, na mimi nikachoose kwenda na mamangu. So ikakuwa hakuna kuongea tena. Sasa until sasa mamangu akakuja akapass.
Na mama alikuwa financially okay?
Yeah, alikuwa sawa. Siwezi sema ati nikiwa na single mother nilikosa kitu. Sikuwahi kosa kitu isipokuwa tu ile mapenzi ya baba. Hizo zingine nilikuwa sawa.
Hukuwahi kosa anything?
Sikuwahi kosa anything. So nimekwambia sasa mamangu amepass nikiwa form 2. So hapo life ikakuwa ngumu. Napatana na chuki. Watu wanakuchukia, wanaona like hadi inafika mahali watu wa familia like unatengwa juu sasa una mamako hayuko ameenda. Hadi inafika mahali ukisema upewe kitu ambao ukaitishe mamako.
Eh, nani anakuambia hivyo sasa?
Sasa shosho yangu mwenye amezaa sasa mamangu.
Ulimuitisha nini?
Tuseme mimi nilikuwa nasomea nini day school, sikuwa nasomea boarding. So tuseme umekuja umemwambia unataka sabuni ufue uniform. Unapata unaambiwa uende uitishe mamako. Wewe ni kichwa ngumu kama mamako. Unaambiwa sasa hizo vitu, auntie zako wakikuja wako tu the usaidia mama yao sasa shosho yangu. So nikasoma nikafika form 3. Iko watu walikuwa wananisaidia, walikuwa marafiki wa mamangu. So wakaanza kunilipia school fees. Nikasoma nikamaliza form 4. After form 4 walikuwa wananisaidia, so mimi sikuwa na ile shida ya do. After nimemaliza form 4, juu walikuwa wananisupport sana, juu walikuwa marafiki wa mamangu. Okay, so after kumaliza form 4 nikakaa home, but sasa sikuwa comfortable juu ya zile vitu napitia shosho yangu.
Ulikuwa unakaa na nani? Okay.
So mi sikuwa comfortable na hizo vitu nilikuwa napitia nikiwa home. Nikatafuta kazi. Actually nilitafutiwa kazi na rafiki yangu. Nikatafutiwa kazi ya kuuza manguo kwa boutique. So nikifanya hiyo kazi ndo nikakuja nikapatana na jamaa mwingine, alikuwa tu boy mdogo. Tukaanza kudate, tukaongea, tukaanza kudate na yeye. Sasa after kudate, sasa tukidate na yeye alikuwa mzuri na alikuwa kijana mdogo tu, like alikuwa age mate yangu. Unajua si nimetoka sasa high school, bado mimi ni kadogo. So tulikuwa age mates, mapenzi ikakuwa sawa. But sasa ikafika mahali ako so jealous. Ona sasa anafanya kwa boutique, niko na both customers, ladies and nini and guys. Sasa unapata akipata niko na customer mwanaume ako na ile wivu, anafurugu, unaona? But juu mimi nilikuwa nampenda, naelewa tu, namuelewa.
Unaona tu ni mapenzi na
Naona na sasa unajua inasemanga ukiona mtu akupigania akupendi. So naona kama ananipigania ananipenda. So tulikaa na yeye sana. Tulidate for long. Na mi sikuwahi shuku like huyo mtu ameoa. Juu ni kijana, huwezi sema ako ana
kwa kijana mdogo.
ungesema ako ati ni mtu ameoa. So sisi tukakaa vizuri na yeye until sasa siku moja akakujanga hapo kazi. Nikachukua, juu mi sikuwa mtu wa kuchukuanga simu yake. Nikachukua simu yake, nikapata iko mtu wanachat na yeye hapo, na venye ameseviwa huyo ni mtu wana date. So nikamuuliza huyo ni nani? So kitu ya kwanza akanidanganya ati ni msichana aliletewa na mamake, Ati juu alimpea mimba. Sasa akaambiwa lazima wakae na yeye. Ai, nikaona sasa hii story hai make sense. Unaletewa aje msichana ati mkae na yeye home? So mimi nikakasirika, tukafurugana na yeye. Juu sasa ni mtu unapenda. Akikuja kazi lazima anajua akuja kazi akijifanya kuja kununua. So lazima utamuongelesha, na tena nilikuwa naona like at least ni mtu anani understand kuliko familia yangu. Na ni mtu sasa nilikuwa nimepata sasa hii kwa hii kazi niko nayo. Na alikuwa ananisupport, ananilipia rent, juu kazi yenyewe unaona unalipa pesa kidogo. Huwezi manage ku pay bills zote na hiyo pesa. So alikuwa ananisupport, analipa rent, kama ni salon ananipeleka. So mimi sikujali historia mwenye amesave, alikuwa amemsave sweetheart. So mi sikujali sana. Tukakaa, so ikafika mahali nilikuwa nampigianga simu hapo nyuma anashika hata usiku. Ikafika mahali sasa nampigia simu usiku ashiki. Akikuja excuse yenye ataniambia ati alilala mapema, ati simu yake ilikuwa silent. Nikaona like ameanza kuchange kuwa hivyo. Nikamwambia tumekuwa tukiongea na wewe kutoka kitambo hadi usiku, hujailala hiyo time. Mbona siku hizi umechange? Ndo sasa akakuja akaniambia ukweli kuwa ako na bibi na mtoto. Hiyo ilini hurt, lakini bado hatukuachana. Hata after ameniambia ako na bibi, hatukuachana.
So,
Sasa mimi nikajuanga tu ako na familia, but sasa mimi niko. So ni ile like anakuambia like mimi huyo mtu simpendi, ni wazazi waliniletea, ati alipata mimba akiwa shule, so nikaambiwa lazima nimuoe, lakini mimi simpendi. Hadi unapata alali kwa uko home sana, analala sana kwangu. So nikaona by the way ni ukweli mimi ndo napendwa hapa, huyu alilazimishwa kuoa, hakuwa anataka.
Kuna kaukweli.
So tukakaa vizuri, yeye tu kusema ukweli alikuwa ananipenda sana kuliko bibi, kulingana sasa na venye mimi nilikuwa naona. Ikafika mahali bibi yake akakuja akajua, juu ya venye nilikuwa napiga simu sana usiku. So bibi yake akakuja akajua ni kuna msichana mwingine. So siku moja nikapiga simu usiku, bibi yake akashika. Nilikuwa nimepiga simu ya boy, bibi akashika. Venye alishika mimi nikamwambia pea mwenye simu simu. Ndio akaniuliza wewe ni nani? So mimi nikamwambia ukweli, juu nilikuwa nataka nijulikane niko.
Mark territory.
Ndo ajue sasa mimi niko, ajue hayuko peke yake. Nikamwambia mimi ni fulani na fulani ni mtu wangu. So wakafurugana na bwanake, lakini bwanake alikuwa ananipenda. After hata amefurugana alikuja tu kwangu bado. So tukakaa na yeye, tukadate, bibi yake akijuanga, hadi sasa tukaacha kuficha, ukapata anaweza piga simu hata bibi akiwa.
Okay.
Hadi bibi anakuja soko, hiyo soko nilikuwa nimeandikwa, alikuwa anakujanga kufanya shopping zake huko. Nikimwona napigia bwanake simu. Ndaona naongea na simu ile like tu kiburi, unataka tu kuhurt mtu. Napigia bwanake simu na akiona nikiongea na simu anajua pia yeye atapigia bwanake, apate bwanake ako busy anaongea na simu, so anajua ni mimi. So ikaenda hivyo until sasa nikakuja nikaona nimefika like mwisho. Like nikaona ni hata kama unapendwa mtu ako na bibi, saa zingine unajua si vizuri kuhurt mtu. Nikakuja naona maybe huyo mwanamke na mhurt. So nikakuja ni tukaachana na huyo kijana, nikakuja nikamwacha, nikaendelea na kazi. Si bado niko shule, kuja nikamaliza shule, bado niko kazi na naenda shule. So kuendelea na nikamaliza shule, sasa nikabaki na kazi but bado nimeandikwa. Nikakuja nikaboeka na kazi ya kuandikwa, nikaanza kujihustlia, nauza manguo, kuzungusha huku kwa watu nikiuzanga. Nikakuja nikapata pesa yangu, nikajifungulia kazi yangu sasa ya boutique pia, juu mimi ni mtu napenda fashion, napenda sana kuuza manguo. So nikajifungulia kazi yangu ya kuuza manguo. Sasa hapo nilikuwa like ile like nimechoka tu na mapenzi. Unaona like mtu amekudanganya na bibi, Tena amekuja amekwambia tena ako na bibi, so ile trust ya wanaume imeisha kabisa. Juu tena huyo ndo mtu wako wa kwanza mwenye umekuja kupatana na yeye huku nje, na instead akuwe real, anakuja tena kukubetray. So mimi after nimefungua kazi nikasema mambo ya wanaume nimeacha kabisa. So mi nikaendelea na kazi yangu, nikitafutanga tena kazi yenye nimesomea, but bado niko kwa hii kazi yenye nimefungua. Ndio sasa nikakuja nikakaa for some months kama si date, nashughulika tu na mambo ya life yangu na kazi. So ndo nikakuja tukapatana na kazi place nilikuwa nimefungua kazi, ilikuwa na nini, ni karibu na restaurant fulani. So watu walikuwa wanakuja kukula kwa hiyo restaurant. So siku moja mtu akakuja, alikuwa hakuwa Mkenya, hakuwa Mkenya, alikuwa Mnigeria.
Aya.
Alikuwa amekuja kukula ndo akaona kuna boutique hapo. So akakuja akanisalimia, akaniuliza kama naweza taka kuwa niletea wigs za kuuza. Nikamwambia sasa unaona mimi nauza nguo, siwezi uza tena wigs. So nikamwambia hiyo haitawezekana, but naweza kuconnect na watu unaweza pelekeanga hizo ma wigs. So mi akaniambia nipe namba yako basi, hata naweza kununulia wig moja. So mimi ni nani, nikapeana namba. So mimi kumpea namba haikuwa ati tunatakana, ilikuwa tu nimconnect na yeye. So alikuwa amenipromise atanibuyia wig. Nikampea namba yangu. Kutoka hapo sasa tukaanza kuongea tu ile tu salamu, hi, uko aje? Anakuja hapo kazi, tuna chill na yeye, tukakuwa like friends na yeye. Ya, alafu si wajua vibe ya Wanaija si kama ya Wakenya.
Yeah.
Ukiwa na yeye like una feel tu uko sawa, juu ukitaka anything atakubuyia kama rafiki. So ndo siku moja akaniambia anataka tuende on a date, on a dinner date.
Mumejuana vizuri sasa hadi
Tulianza na friendship. Sasa hata dinner date ilikuwa like friends, haikuwa like tuna date iko kitu, ni ile tu ya friends.
okay.
Akaniambia anaweza taka kunipeleka for a dinner. So mimi sikukataa, tukaplan siku yenye tutameet. So mi kuenda, nilimpigia kwanza nikamwambia sina pesa ya Bolt ya kwenda hiyo hoteli alikuwa anasema niende. Kaniambia we order Bolt, ukifika nitalipa. Mi si nikaorder Bolt, nikaenda. Kufika nikampigia alipe, akaniambia fanya hivi, kadi yangu haifanyi, ebu lipa nita refund.
Oh, ehe.
Mi sasa si nika
Kaka ungekuwa na hiyo tu.
sasa si mimi nikalipa, si niko na pesa yangu, niko na kazi yangu, so mi sikuwa na issue, nikalipa. Tukaenda akaorder food, nikaorder yangu, tukakula. After kuweza kukula, si tunakula tukiongeanga story hapo, ndo sasa akaniambia ananitaka nini nini. Juu mimi alikuwa rafiki yangu na nilikuwa nishaanza kufall.
Yeah.
Alafu mimi nakuanga na ile kutoka ni heartbreakiwe na mtu wa Kenya, nilikuwa nimejiambia sitai date mwanaume wa Kenya. So nikasema ah, naweza try huyu juu si Mkenya, maybe ako sawa. So hapo tukikula akaniuliza kama naweza kubali kuwa girlfriend yake, nikamwambia yeah, why not? So time ya kulipa bill tena kadi haifanyi kazi. Kashangaa, he, kwani hii kadi imeamua aje leo?
Fanya tena. Aliamua tu kukuja na wewe huku na kanda hazifanyi.
Yeah, so akaniambia alikuwa na cash but haitoshi bill yenye tumetumia. So kaa naweza ongezea tulipe bills. Nikamwambia haina mambo, mi nikamsaidia. Tukalipa bills. So kila mtu akarudi kwake. So tukakaa, the next day akanitumia pesa yenye nilitumia yote, yenye nilimwongezea kwa bill na yenye nilijilipia Bolt. Akanirudishia hiyo pesa yote. Akasema wow, kumbe huyo mtu juu after sasa tumeachana hiyo time, nilikuwa nafikiria aje kadi haifanyi kazi, nimejilipia Bolt, tumeshare bills.
Kaona huu ni mwizi.
Nikaona huu ni mwizi, au ni con man, we akuja Kenya kucon wasichana wa Kenya.
Ehe.
So nikaanza kuboeka na hadi hiyo time alikuwa ananipigia hiyo sasa hiyo usiku tuliachana, ananipigia simu. Sitaki kushika, nasikia like amenibore. Unawezaje sema unanipeleka date na najilipia Bolt, tunakuja kushare bills. Nilikuwa nimeboeka sana na yeye. But sasa venye alirudisha pesa nikasema maybe nilikuwa na mjudge. So mimi Si nakwambia saa niko hapo na mdoubt like huyu ni kama ni con man. Juu hakuna venye unaweza invite dem on a date na mna share bills aje sasa. So mi nimemnyamazia hapo, naona pesa imerudishwa yenye yote nilitumia. Nikaona ah, huyu mtu nilikuwa na mjudge kitu haiko, kumbe ni mzuri. So sasa nikakuwa ile like niko comfortable sasa na yeye, naweza mwambia anything like kitu yoyote nataka anaweza nipea. Juu si nimekwambia kwa date tuliongelea kudate, kwa hii dinner date tulienda. So mimi akaniuliza na stay na nani, nikamwambia mimi I stay alone. Akaniambia kama tunaweza move in na yeye, nikamwambia yeah, tunaweza move in. Yeye alikuwa anasema anataka msichana watasettle like muoane, akuoe ukuwe bibi yake. So mimi juu nimeona huyu mtu ni mzuri, hakuna kitu anakunyima.
Alikupea reasons za kumpenda yani.
Yeah, amekupea reasons za kumpenda na za kuwa na yeye, unaona huyu ni mtu mzuri. So mimi nikakubali to move in na yeye. Hadi nikamintroduce kwa watu wetu, akajulikana kwetu. Na pia mimi nilikuwa naongea na watu wao, lakini hawayuko Kenya, ni ile tunaongea through nini phone. Akiwapigia anawaambia wanisalimie, but then ukapata like tumemove in, lakini kuna venye alikuwa ana act weird, but mi sikuwa na shughuli na venye yeye ana act, but kwenda na yeye, kutembea na yeye ina nini public places, ilikuwa like ni kama anaogopa, ako na wasiwasi. Eh, unashangaa wasiwasi ni ya nini? Like
Na alikuwa anafanyanga nini?
mi alikuwa ananiambia anafanya online jobs.
Na uliwahi muona akizifanya?
So unampata tu ako kwa kompyuta, unajua wewe uko busy na shughuli zako, utashinda umeshughulika na bora wewe unapewa kitu yenye unataka, utashinda umeuliza mtu ni kazi gani.
Yeah. Business lady.
Unajua tena ukifall in love, uonangi mtu wako kama anaweza kuwa na kitu mbaya anafanya. Unaonanga vitu zote zenye anafanya hata kama ni nini ni zuri tu. So mi sikuwa nashughulika. Kitu sasa tu ilikuwa inanishangaza tu ni hiyo. Tukitembea na yeye ako na wasiwasi mingi. So kama ni places nataka niende, maybe anipee do, niende peke yangu. Na tukienda na yeye atakuwa na wasiwasi mingi sana. Unaweza fikiria, hey, unashangaa kwa mtu ni mwizi ama ni nini, lakini juu wewe uko in love, unasema tu ni sawa, acha tuone kwenye itafika.
Ni mwizi ama ni nini?
So tukapanga, akaniambia na nataka tusettle na yeye. Tukapanga sasa tunaoana ile serious, hadi nikasema home tunaoana na yeye. Yeye pia yeye akasema kwao ako na mtu anataka kuleta. Of which sijui kama alisema, lakini alikuwa ananiambia ashasema kwao kuna mtu anapeleka home. So mimi tukaplan, mi sikuwa na passport. So akaniambia tuna plan ni kuja nijaze passport ndo tuweze kwenda kwao. Mimi sasa si nikamwambia ni sawa. Akaniambia hadi nataka utafute venye utauza vitu zako juu sasa kama naenda huko siwezi kuwa tena na manage kazi huku Kenya na mimi naenda.
Oh.
Yeah, so ameniambia utafute uuze kazi yako, tuuze kila kitu ya nyumba, si tuende. Nikamwambia ina shida. So yeye akaniambia acha mimi niendange, aende sasa kwao, nende nikatayarishe watu wajuange unakuja, na wewe ubaki ukishughulikia kuuza vitu na ukishughulikia passport yako. So mi nikamwambia ni sawa, kaenda.
Alikuwa na do ya kwenda ama wewe ndio ulimpea?
Alikuwa na pesa, mi hata akienda aliniachia pesa, aliniachia kila kitu, aliacha nikiwa sawa. Na alikuwa anasaidia watu wetu sana home. So mi mtu akaenda. Venye alienda tulikuwa tunaongea, the first one month tulikuwa tunaongea vizuri sana. Namwelezea place nini ya passport imefika, namwelezea nimepata hata mtu wa kuuzia shop. Naambia haina mambo, we ukimaliza shughuli utaniambia na mimi niko huku, nishaambia watu wote naoa. So ni wewe tu tunangoja utuambie ni lini. Watu wote wanajua naolewa, wote tushawaambia, tushaambia kila mtu. One month mtu ako sawa, tunaongea vizuri. So the next month Mtu ameanza kuchange. Unampigia simu anashika, sometimes ashiki. Like ni ile attention alikuwa anakupea imeanza sasa kupungua. Unashangaa ni nini?
Si plan za nini za harusi?
Sasa mi najiambia juu hata time atashika atasema alikuwa busy na hizo shughuli.
Okay.
So pia mi nikipiga najiambia, ah, maybe ako busy, acha nitatry time ingine. Mi na mi niko huku nishatafuta mtu wa kuuzia shop yangu juu naenda. Kwanza naiuza ile like unauza haraka hadi pesa yenye inatoka tu uko sawa nayo.
Kanaivana.
Yeah, hata kama itarudisha hiyo stock yako uko tu sawa. He, mtu sasa nikaanza kuona ameanza kuchange. Mi hapo nishauza vitu za nyumba zote, nimebakisha mattress na blanketi na nishasema nakalia deposit.
Kwa ploti.
Kwa plot.
Hey.
Nishasema nakalia deposit juu mi naenda.
International.
Yeah, shop nishapata mtu ako ready kununua. Hata kama hakuwa ananunua like pesa ya maana, alinunua vibaya sana. But sasa juu mi naenda, anajua kwenye naenda kuna pesa mingi, mi sijali.
Hey.
So mi sina hiyo like ati niko na doubts yoyote. Niko tu sawa hata ununue aje, mi nataka tu kuenda. So after nimemaliza kuuza vitu, na nikamwambianga nishauza vitu zote za nyumba. Akaniuliza kama nimeuza shop. Nikamwambia ndo na plan kuuza, nilikuwa nataka uniambie kwanza umefikisha wapi plan zako. So akaniambia we uza alafu utaniambia. CB nikauza shop. After kuuza shop mtu nikaanza kumpigia. Mara anashika, mara tena hashiki. So after sasa time nimemwambia nimeuza shop, tulikaa like 2 weeks. Nikapigiwa tena na a new number.
Saa hiyo unakaa wapi?
Niko tu kwa hiyo nyumba nakalia deposit, niko lakini sina anything, niko tu na mattress na nini na blanketi.
Oh.
Hata nimeanza sasa kuorder food. Juu nimeuza kila kitu hadi meko.
Yeah, huwezi pika, huwezi fanya anything.
Nimeuza hadi meko sasa. So kama ni food na order food nakula. Naenda tu kulala kwa mattress. He, acha sasa umewahi pigiwa simu hadi unashtuka unashangaa, we uko dunia gani unaota ama ni real? Mtu amekupigia simu kashika, nini namba una like, nikamuuliza ni nani? Alikuwa anaongea Kizungu, so nikamuuliza ni nani? Kaambia mimi ni fulani fulani kutoka Nigeria, mimi ni bibi ya fulani na niko na watoto. Hadi akanitumia WhatsApp, walikuwa wamefanya wedding na bwanake. Sasa huyu mwenye sasa nafikiria anaenda kunioa ako na familia na watoto na amefunga hadi harusi, eh?
Kai. Watoto wanatoshanaje? Watoto wanatoshanaje?
Mtoto first born ni mkubwa, ni msichana mkubwa, alafu sasa kuna tu vijana tungine tuwili, so ako na watoto watatu na amefanya harusi. Mi nikatumiwa picha, mwanamke kaniambia yeye ni bibi yake na yeye ako na watoto. Sasa ni kushtuka, usha mess kila kitu, umeuza kila kitu. Home kwenu anajua unaolewa, wazazi wanajua unaolewa, una anything. Sasa wewe tu umebaki tu na ile pesa umejisevia, lakini vitu sasa ushauza, umerudishwa nyuma like hadi unashangaa kwani ulikosea Mungu wapi? Mwanaume nampigia nimuulize kama hii kitu ni real ama ni nini. Kupiga simu yake niko blocked.
Hakukupigia kuconfirm?
Hakunipigia, hakunipigia. Ni kama alikuwa ashajua nimeambiwa kila kitu. So mi nilipiga tu namba yake niko blocked. Nikashangaa kunaenda aje? Nikampigia na new number. Kumpigia akashika. Kushika vile asikia ni mimi. Like anajifanya hata hanijui.
Yeah.
Aanza kuniuliza tulipatananga wapi? Na anajaribu kumwelezea ni mimi, anajifanya kabisa kabisa hanijui. Hey, sasa si huku nishasema anakalia deposit, hakuna otherwise, sasa ni kutoka. Huwezi rudi, huwezi taka tena kurudi ukakae home. So nikaenda kwa rafiki yangu nikamwelezea what happened. Akaniambia naweza kaa kwake. So mimi ile like yes, uko na pesa unaweza anza maisha tena, lakini unaona like Umerudishwa nyuma kabisa, umeuza vitu zako hasara, umeuza kazi yako hasara. Kitambo urudishe hizo vitu za nyumba, alafu tena urudishe hiyo kazi, unaona like haitakuwa tena kama yeah, umerudishwa nyuma kabisa.
Umerudia step nyuma.
Yeah, so hiyo ndo story yangu. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo tu, hii time yenye mlikuwa mnakaa na yeye, hakuwahi like hukuwahi notice like weirdos, like anaongea na mtu on phone or anything?
Hapana, sikuwahi. Juu mimi hadi nimekwambia nilikuwa naongea na watu unless akuwe sasa alikuwa anapea watu si familia yake. Juu mimi nilikuwa naongea na familia yake kwa simu unless ikuwe walikuwa watu tofauti. Eh, hivyo ndivyo nilitendwa.
Kwa hivyo hata maybe this guy hata pesa hakukuwa nayo. Did you feel like maybe hakukuwa na pesa, from judging from ile incident ya kwanza yenye alikuwa anakwambia ulipe cab, hata kama alikuwa alikurudishia, kuna venye back ukithink back ulikuwa unaona kuna vitu uli ignore mingi sana?
Yeah, niliignore vitu red flags mingi, naweza sema hivyo. Kwanza kama venye tukitoka na yeye in a public, hakuwa like comfortable. Maybe huyo mtu alikuwa anafanya kazi, maybe conman, kitu kama hiyo. Juu hakuna vile utatembea na mtu anaharakisha like ako mbele yako hataki ile like anaogopa ile like akwambia unatembea polepole, harakisha, ako na wasiwasi, unaona eh. Ukitembea na yeye like hayuko comfortable kabisa, kama ni place public. Hata mkiingia super na yeye ako tu na wasiwasi mingi eh. So I think hizo zilikuwa red flags zenye sikuweka maanani. Yeah.
Na alikuwa na wasiwasi na hii ni country si yake, wasiwasi ilikuwa ya nini surely?
Sasa hapo ndo sikuweza kuelewa, lakini ile wasiwasi alikuwa nayo, biashara yenye alikuwa anafanya ni venye sasa sikushughulikanga nayo.
Perhaps alikuwa anafanya kitu illegal or something tu.
Eh.
Hata hiyo kwenda labda ilikuwa tu excuse. Na hii time alikuwa anakaa na yeye maybe na wewe maybe ilikuwa ame fall in love na wewe, not for real, but anatafuta somewhere to stay.
Eh, maybe. Alafu juu aliona mimi ni mtu niko na pesa yangu, sitamtegemea sana. So anaona mimi naweza lipa bills za nyumba hata akiwa hapo. Kwanza alikuwa hapo, tukiwa hapo ananidanganya ati tuseme rent imefika, anataki kulipa rent. Sijui ni hataki ama hana pesa. So ananiambia ati babe, we lipa rent, mi kuna deal fulani nataka nikusurprise na gari. Nataka sasa hiyo pesa na save nikununulie gari. So we for now lipa rent, mi nataka kusave pesa. So hadi ikifika ni kufanya shopping atakwambia, so nikwambia na save pesa babe. So wewe unaona ni ukweli huyu mtu ana save pesa na huyu mtu anakupenda, anataka kufanyia vitu kubwa kubwa. Kumbe huyo mtu tu hayuko huko.
Lesson yako kubwa ni gani kwa hiyo yote?
Lesson yangu kubwa ni eti usiwahi fall in love na mtu juu umeona ako na do na hujui hata kazi anafanya, hujui hizo pesa anapata aje. Like usiwahi fall in love na mtu juu ya looks zake.
Alikuacha umerudi zero, so are you rising again?
I'm trying. Yeah, na I'm trying lakini sasa ni ngumu. Eh, siwezi sema ni rahisi. Ni ngumu kuanza kununua vitu za nyumba, kurudisha tena kazi yangu. Kama sahii unakaa kwa wenyewe huwezi kuwa comfortable. Ya juu hata huyo mwenye amekuweka anataka privacy yake, unaona? So lazima ung'ang'ane, ujitoe hapo, urudi tena. Eh.
It's okay. Life inakuanga na challenges zake. I know pia hiyo betrayal si rahisi 'cause this is someone alikuwa amekupromise like everything and dakika ya mwisho anakuja kukua hata hakuwa na any plan. It's just someone mwenye ambapo I'm like asking myself nia yake kubwa ilikuwa gani, because I think he was just a bad person mwenye ana intention poa, cause si ati hata alibenefit much na hii story yote, but all alikuwa tu anataka tu kukutumia perhaps.
Yeah.
But we thank God uko okay. Maybe ungeenda Nigeria hata kitu mbaya ingekufanyikia.
Maybe hata singerudi nikiwa uhai.
Yeah. So any message ungependa kusema ya mwisho?
Mi kitu ningependa kuambia wasichana, wajua wasichana wengi huku nje naonanga. Sasa wapenda ati unasikia mtu anasema anapenda kudate wa Nigeria, ni wazuri, like unaacha Wakenya wenu ukimbilia wa Nigeria. Mi kitu naweza ambia, we stay tu na Wakenya wenu, vumiliana na wao. Usikimbilie mtu ati wasema ati juu ni Mnigeria ako na pesa.
Yeah.
Hakuna pesa iko hapo. Maybe anafuata kitu aliona kwako. That's why atakuja kutreat vizuri. Ufikiria ati anakupenda, ako na pesa. Like the moment atarudi kwao, atarudia familia yake. Unabaki Kenya kama umetumiwa na hakuna kitu umeachiwa nayo.
Thanks sana, ubarikiwe na maybe vitu hata kama ni kuanza, it is not yet late, so too late to start again.
Yeah.
Unaweza with the little maybe uko nayo, maybe unaweza kaa kwa that friend of yours uanze biashara tena, uone kama itapika. Remember you also had clients, eh?
Yeah.
So maybe even if ni ile kidogo, perhaps wataweza kurundi, Mungu tu atawarudisha, cause hatujui kwa nini ili happen venye ili happen, but I wish you all the best na thank you so much for sharing.
Yeah. Okay.
Uendelee na hiyo biashara kwanza, ndio urudi back to your feet, urudishe pia vitu za nyumba.
Sawa. Haya.
I feel bad. Sasa huyu mtu intention yake ilikuwa gani kama hakuwa ready to love this girl? You see, don't awaken a woman's feelings without intentions of loving her. Si poa, kama una haja na mtu pia unamwambia, because this man now made things fall apart. Umeuza biashara yako, umeuza vitu za nyumba, alafu ana disappear into thin air only for her to realize that she's a married man. Angemwambia ameoa, it would have been different. Maybe it could have been a second wife or something of the sort. But now hii wastage yote, mtu anarudi zero na alikuwa mtu amejishikia mahali pake, it's not a good thing. And kama ni hivyo basi hatungekuwa hata hata yeye angejua vitu zitaenda hivyo, haingekuwa amempenda. That has been her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.